E bana, mambo vipi mtazamaji wa Dream TV? Jumamosi nyingine safi na tulivu ambapo miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia kupitia dawati letu la habari hapa Dream TV ni kuhusiana na Marekani ambayo imeweza kumshtaki mwanaume mmoja kwa madai ya njama ambazo alipewa aweze kuzitekeleza na Irani ya kumuua rais mteule wa Marekani Donald Trump. Sasa ishu kamili ipo hivi: serikali ya Marekani imemfungulia mashtaka raia mmoja wa Afghanistan kuhusiana na njama ya Iran ya kutaka kumuua Donald Trump kabla ya kuchaguliwa kuwa rais ajaye. Jambo likoje? Siku ya Ijumaa, wizara ya sheria ya nchi hiyo ilifichua mashtaka dhidi ya Farhad Shakeri mwenye umri wa miaka 51 ikidai ya kwamba alipewa jukumu la kuandaa mpango madhubuti wa kumuua rais mteule wa Marekani Donald Trump. Jambo liko hivi pia kiundani zaidi ya kwamba serikali ya Marekani imesema ya kwamba bwana Shakeri hajakamatwa na anaaminika ya kuwa yupo Iran kwa sasa. Irani ambayo pia iliweza kueleza madai hayo ya kuwa hayana msingi kabisa kwa upande wake, lakini taarifa hii inaendelea kwa kusema ya kwamba katika malalamishi ya jinai yaliyowasilishwa katika mahakama ya Manhattan, waendesha mashtaka wamedai ya kuwa afisa mmoja katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran alimwelekeza bwana Shakeri mnamo Septemba kubuni mpango wa kumuua Donald Trump. Wizara ya sheria inamshtaki mtu wa utawala wa Irani ambaye alipewa jukumu na serikali ya kupanga mtandao wa washirika wa uhalifu ili kuendeleza njama za mauaji dhidi ya watu ambao inakuwa imewalenga, akiwemo rais mteule wa Marekani Donald Trump. Mwendesha mashtaka mkuu wa Marekani Merrick Garland alisema katika taarifa yake ambayo alitoa hivi karibuni. Watu wengine wawili pia walishtakiwa kwa kupewa kazi ya kumuua mwandishi wa habari wa Marekani ambaye pia alikuwa mkosoaji mkubwa wa Iran. Walitambulishwa kama Carlos Rivera aliyejulikana kama Pop 49 kutoka Brooklyn na Jonathan ya Staten Island. Wawili hao walifikishwa mahakamani katika wilaya ya kusini mwa New York siku ya Alhamis na wanazuiliwa huku wakisubiri kusikilizwa kwa kesi yao. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran ameweza kusema ya kwamba shutuma sawa na hizo za majaribio ya kuwavua marais wa Marekani zilitolewa siku za nyuma, jambo ambalo pia Iran ilikanusha na kuendelea kusema ya kuwa ni uongo. Sasa.